Hakika taasisi ya Al-Hikma Foundation inastahiki pongezi kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuiandaa mashindano haya makubwa ya kimataifa ambayo kwa mwaka huu kama tulivyoelezwa hapa ya mwaka wa 2023 yanajumuisha washiriki 20 kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika na watatu maalum kutoka nje ya bara la Afrika. Kwa idadi hiyo ya washiriki, mashindano haya yanakuwa ni miongoni mwa mashindano makubwa ya usomaji wa Qur'ani barani Afrika, jambo ambalo linaipa heshima nchi yetu ya kuwa mwenyeji wa tukio hili kubwa. Ni wazi kuwa ni fursa nyingine ya kuitangaza Tanzania kimataifa, kwani mashindano haya yanaonekana dunia nzima na kuwezesha watu walioko sehemu mbalimbali duniani kuweza kuyafuatilia kupitia mitandao na njia nyingine za mawasiliano ya kisasa. Kwa mnasaba huo, uamuzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation kuendesha mashindano haya ni jambo linaloitangaza nchi yetu kimataifa na kuiletea manufaa Tanzania. Kufanyika kwa mashindano ya usomaji wa Qur'ani katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni jambo jema, kwani ni mwezi ulioteremshwa ndani yake kitabu kitukufu cha Qur'an. Waislamu tumehimizwa kukithirisha kuisoma, kwani kwa kufanya hivyo kuna fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujitahidi kuongeza bidii katika kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na baada ya Ramadhani, pamoja na kuzingatia mafundisho yake ili tuweze kuitekeleza ibada mbalimbali tunazozifanya kwa usahihi. Kwa maneno mengine, natoa rai kuwa jitihada zetu za kufundisha kusoma Qur'an zilenge pia kusomesha tafsiri yake, kwani ufahamu wa aya tunazozisoma ni jambo la msingi katika kuendeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake.
Umeonekana mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu na umepatikana ushawishi mkubwa sana wa vijana kukimbilia kuhifadhi Qur'an. Hili ni jambo la kushukuriwa na ni jambo zuri sana. Tuwashukuru Al-Hikma Foundation pamoja na wote waliofanya mashindano waliotangulia kwa kusimamisha mashindano haya makubwa na kutuletea washindani kutoka sehemu mbalimbali za Afrika. Kama itakuwa hatuongoki kwa kitabu hiki, tusitegemee kuongoka baada ya hapo. Kama hatuwezi kufanikiwa kwa kitabu hiki, tusitegemee mafanikio ya aina yoyote baada ya hapo, kwa sababu kitabu hiki Mwenyezi Mungu amekisifu kuwa ni pozo na kinamtengeneza mwanadamu, kisha ni rehema kwa waumini. Wasia wangu na nasaha zangu kwa waalimu wa madarisi na mashekhe mbalimbali wa taasisi mbalimbali na madarisi mbalimbali, sikwambii maimamu, tulete mabadiliko sasa ya kufanya kila madrasa sasa ifanye kazi ya kuhifadhisha Qur'an. Madrasa zetu nyingine zina upungufu wa kitengo cha tahfidhi Qur'an.
Tumemaliza kwa idhini ya Rahman mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika, yakiwa ni mashindano ya 23 yaliyoshirikisha nchi 23 kutoka Afrika na mabara matatu mengine nje ya Afrika. Na hatimaye tumeona, tumesikia mshindi wa kwanza, bingwa wa leo,
Omar Mohamed Hussein kutoka Misri ndio kijana wa kwanza kabisa, amepata alama 99.33.
Bingwa wa mwaka huu katika nchi 20 za Afrika ni kutoka Misri. Kutoka Misri, zawadi yake ni dola za Kimarekani 10,000. Na alhamdulillah, Waislamu na Watanzania wamekuja kwa wingi. Mara ya kwanza nyinyi wewe mmeona uwanja umefurika mpaka pichi hii Waislamu na Watanzania wametumia mpaka majukwaa ya uwanja wa Mkapa vimeweza kutumika. Alhamdulillah, kwangu mimi kama mwenyekiti nasema mwisho wa mashindano haya ndiyo maandalizi bora ya mashindano yajayo, na nimeshaanza kuumiza kichwa kwa kuwa mwaka huu tumefanikiwa kwa 100% Mwakani itakuwaje, lakini naamini mwenye kitabu chake yupo hai daiman wa abadan na atatusimamia.